Leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaenda kuangalia dalili, yani mtu atajitambua vipi kwamba kalishwa uchawi au kanyweshwa uchawi.
Mm. Ndio.
Yani hizi tutakazozileta hapa ndiyo dalili mojawapo za kujitambua kwamba umepatwa na umelishwa uchawi au umenyweshwa uchawi.
Nyweshwa uchawi.
A'udhu billahi minashaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Shara'tu bitawhidi lilahi mubasmila. Saakhtimu bidhikri lhamidi mujammila. Thumma salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu sisi akiwa na sifa nyingi zake Allah tabaraka wa taala ambazo Allah alizomsifia Mwenyezi Mungu kwamba Bwana Mtume ni bashiran wa nadhiran. Ndugu zanguni, ama jana tulikuwa na somo letu linaloelezea uchawi wa kulishwa au uchawi wa kunyweshwa, na kwa tatizo hilo ndilo ambalo tunalolikusudia siku ya Ijumaa mosi hii ijayo na Jumapili yake kwenda kufanya operation matumbo kwa dawa ya mtwentwe. Operation hii ni maalum kabisa kwa ajili ya kwenda kuondosha makorokoro, mazagazaga, mavitu vitu, mahovyohovyo yaliyopo ndani ya matumbo yetu ambayo tayari imekuwa kwetu sisi ni matatizo mazito katika hali za namna hiyo. Na haya tunaenda kuyafanya si kwa ubaguzi wa dini wala wa kabila wala rangi, bali kabila yoyote ile, wa dini yoyote ile, wa rangi yoyote ile, unaruhusika kufika nyumba ya tiba na dua ili uweze kupata tiba zilizokuwa bora na mujarabu sana kwa kutibia maradhi ya kishetani, maradhi ya kichawi. Na sisi biidhnillahi tabaraka wa taala tunaenda kufanya istikhdam, kuutumikisha mmea au dawa ya mtwentwe kwa idhini yake tabaraka wa taala, kwa kujitegemeza mbele ya Allah tabaraka wa taala kwamba yeye anaweza akatuponyesha maradhi yetu, na sisi tutamlalamikia, ya Rabbi, mashetani wanatuudhi, wachawi wanatuudhi, maradhi yametuzidia, basi Mwenyezi Mungu tuponyeshe maradhi yetu. Kwa hakika Mwenyezi Mungu ni mkarimu na atatuondoshea yote yaliyopo katika miili yetu, yote yenye kuwa na madhara kwetu sisi. Kwa hiyo nipende kuchukua fursa hii kabla sijaanza darsa langu leo hii kwamba nikualikeni nyote mnaisikia sauti hii kutoka HFM 94.9 ambayo ikiongozwa na nyumba ya tiba na dua ambayo inakualika siku ya Jumamosi si ya kukosa. Njoo tumalizie wiki yetu ya pili ya Operation Matumbo kwa dawa ya mtwentwe. Na sisi tunapatikana maeneo ya Ligula B, barabara ya Runyota, jirani na Amigo. Chukua bodaboda mwambie nipeleke Amigo. Nipeleke Amigo. Pale jirani ya Amigo kuna nyumba ya tiba na dua kwa fundi pale. Shekh Hamisi Suleimani, ya salam. Mbona Sheikh Stewart naona umefurahika kusikia hiyo kwa fundi. Ndivyo Nakani.
Naam.
Ndivyo bodaboda wanavyowatambulisha wale wanaokuja nyumba ya tiba na dua.
Ndio.
Yaani akimwambia nipeleke nyumba ya tiba na dua pale Amigo, anasema kwa fundi. Naam, kwa fundi.
Eh. Na ndio ilivyozoeleka.
Ala, kwa fundi.
Kwa fundi.
Ya salamu. Fundi wa nini?
Tunaenda kuyaona haya leo kwa idhini yake tabaraka wa taala.
Ndio.
Sasa sisi tunaendelea kupatikana hapa hapa Mtwara mjini. Tena waweza kunipigia kwa namba 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, au kwa namba 0758 67 85 52, 0758 67 85 52. Ikhwan, ndugu zangu, ama tunaanza kwa anwani inayosema a'rad as-sihr al-ma'kul, a'rad as-sihr al-ma'kul wal-mashrub wa alamatihi wa ilajihi, dalili za kumjua mtu ambaye aliyelishwa uchawi, dalili za kumjua mtu ambaye aliyenyweshwa uchawi na tiba yake namna gani ilivyo. Lakini kabla hatujaanza huko, kwanza tuanze na taarifu. Tunasema as-sihru min al-muharramat, as-sihr min al-muharramat allati harramaha Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba chawi au uchawi ni kitu ambacho ni miongoni mwa vitu ambavyo ni vya haramu kabisa mtu kushiriki. Yaani Mwenyezi Mungu ndiye ambaye aliyeviharamisha subhanahu wa ta'ala. Lima fiha min ad-darari kabir, kwa sababu ndani ya uchawi kuna madhara makubwa sana sana yanayompata mwanadamu anayejifunza uchawi. Ndani ya uchawi kuna madhara makubwa sana kwa yule ambaye anayemiliki uchawi. Ndani ya uchawi kuna madhara makubwa sana kwa yule ambaye anayeroga. Si tu kwamba wewe utaendelea kuroga tu, na wewe utambulia madhara yaliyokuwa makubwa sana sana sana. Ndio maana Allah tabaraka wa taala anasema wayataallamuna ma yadurruhum wala yanfa'uhum. Katika Suratul Baqara anasema, na wanajifundisha mambo ambayo yanayowadhuru na wala hayawanufaishi. Na ndio maana ukiangalia katika moja ya yale ambayo yasiyowanufaisha wachawi, leo hii utamkuta mchawi anamiliki uchawi wa milioni 1, wa milioni 10, wa milioni 5, wa laki 5, wa laki 2, laki 1, lakini yeye mwenyewe ni kapuku hatari. Yaani hana A hana B. Na pesa yote inaishia kwenda kununua chawi tu. Yaani chawi haimnufaishi na inaendelea kumdhuru katika maisha yake. Mwenyezi Mungu atunusuru sana na mambo ya uchawi. Kwa anasema mwanachuoni anasema lima fiha min ad-darari kabir, kwa sababu ndani ya uchawi kuna madhara makubwa sana yanayopatikana. Li'annahu naw'u min anwa'i al-kufri, kwa sababu uchawi ni moja ya aina za kufuru, za kumkufuru Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Wa yusabbibu al-adha linnas, wa yusabbibu al-adha linnas, na uchawi ni moja ya kitu ambacho kinachosababisha madhara makubwa, adha kubwa sana kwa watu. Yani watu wanapata adha kubwa sana. Moja ya adha wanazozipata wanadamu ni mambo ya kichawi. Wa yu'arridu hayatihim lildimari, na chawi pia zinaharibu maisha ya watu. Wapo watu maisha yao yameharibika kabisa. Wapo watu maisha yao yameteketea kabisa. Wapo watu maisha yao yamekuwa ni mabaya kabisa kwa sababu ya chawi. Wapo watu ambao walikuwa wanafanya kazi vizuri, wanaenda vizuri, wana makampuni yao, wana biashara zao kubwa kubwa. Wallahi, hapa mjini Mtwara watu walikuwa na biashara zao kubwa kubwa, lakini leo hiyo kwa wapi? Chawi zimeshakwisha kuwadhuru. Mwenyezi Mungu atunusuru. Wapo leo hii watu walikuwa ni wazuri, wana afya njema, lakini leo hii mtu amedhoofika kweli kweli mpaka unashindwa kuelewa kwamba hivi huyu mtu ndio yule wa mwaka 2005 ninayemjua mimi. Yaani amedhoofika kiwango ambacho mpaka unajiuliza huyu mtu ni vipi? Kumbe ni chawi zimemuharibu. Wapo watu ambao walikuwa wakifanya masomo yao vizuri kabisa, yani akifanya masomo yake alikuwa ni genius mzuri kabisa, lakini leo hii ameharibiwa na chawi. Yani amekuwa ni zoroto kweli kweli, yani Yani akili yake, mfundisha unavyomfundisha, toa mifano vile unatoa mifano ubaoni, lakini mtoto yule haelewi e wala b. Sababu ni chawi. Subhanallah. Wapo watu wamepata waume wazuri, waume wenye kujua kutunza familia, lakini subhanallah, chawi zimeenda kuharibu kabisa kabisa. Mfarakano, watoto wamekuwa ni wale wanaitwa nini wale machokora. Mpaka wanashangaa jamani, hii familia ilikuwa na upendo mkubwa namna hii, lakini kumbe chawi zimeweza kuwadhuru. Mwenyezi Mungu atunusuru sana na balaa hili. Kwa hiyo mwanachuoni anasema ni mambo ambayo ni chawi ambazo au ni jambo ambalo watu wakiwa nalo linaenda kuharibu maisha yao na kuangamiza maisha yao. Kama yu'thiru ala uqulihim wa ajsamihim, kama jinsi ambavyo chawi zinaweza kuharibu akili za watu na miili, viwiliwili vya watu. Wapo ndugu zetu ambao tunawaona mitaani humo wamekuwa ni machizi, wenda wazimu, sababu ya chawi. Kisa tu kwa sababu kuna nyumba ya urithi, mzee amekufa, baba ameondoka, mama ameondoka, Mwenyezi Mungu kamuita, mashallah, lakini nyumba zimebakia, magari yamebakia, wao kwa wao wanaanza kurogana. Kaka mkubwa kapigwa kipande, kisa dada mkubwa ndio aweze kuongoza jahazi. Dada mkubwa kapigwa kipapai, kisa kaka mkubwa ndio aweze kuongoza lile jahazi. Subhanallah. Kwa unakuta ni familia machizi hawa hawakurupuki tu, bali sio kwamba eti wameokotwa huko ndio waletwa hapa mjini. Utakapomwona chizi mwenda wazimu, kuna sababu iliyompelekea kuwa katika hali ya namna hiyo, kwa sababu ya chawi tu. Baba kaacha mashamba ya mikorosho huko heka kadhaa, familia inaanza kutoana roho, hata msiba haujaisha, na kuanza kutupiana vipande vya aina mbalimbali kwa sababu ya chawi. Na wapo watu ambao wamepatwa na hali hizi tunazozungumza, kwa akili zao zinaharibiwa kwa ajili ya chawi na viwiliwili vyao vinaharibika kwa ajili ya chawi. Watu wanapigwa kipande, alikuwa kwenye gari yake anasikia amepiga mzinga wa hatari, miguu yote kwa heri, tayari anaanza kutembelea mikongojo, sababu ya chawi. Anaendesha barabarani, anaona barabara ilipo ndipo kuna mtaro, kuna ule mtaro wa barabarani, anaukwepa, anasema kwamba ndio anaukwepa ule mtaro, kumbe ndio anaenda kwenye mtaroni kwenyewe, gari inapinduka naye mwenyewe kuishi naye. Anaendesha gari barabarani, anaona kwamba naenda kuvamia mtu au naenda kumgonga mtu pale, ngoja nimkwepe, kumbe unakwepa na unaenda kugonga kwenye bumps la barabarani, na hatimaye pale hali yake inaharibika. Sasa chawi imekuwa ni mtihani sana, subhanallah. Na sisi biidhnillahi tabaraka wa taala, nyumba ya tiba na dua, tunasema tuko pamoja na wewe kuweza kupambana na hili kwa idhini yake tabaraka wa taala. Na mimi nasema mwaka huu wachawi watachapwa sana kwa idhini yake subhanahu wa taala. Njoo tuandamane pamoja na Shekh Khamis Suleiman uone maajabu ya Allah tabaraka wa taala. Kwa katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo lakini pia uchawi tunasema uyusabibu farqa baina nnas. Uchawi pia unasababisha farqa baina ya watu. Watu wanafarikiana, watu wanagombana, watu hawaelewani, familia hazielewani, watoto hawaelewani na mama yao, watoto hawaelewani na baba yao, watoto kwa watoto hawakubaliani, hawaelewani, hawapendani, mke na mume wanagombana tu, hawaelewani, hawapatani. Leo hii imefikia hata mke na mume kuongozana barabarani imekuwa ni mtihani. Mke yuko maili futi 17 mbele, mume ndio yuko nyuma huko. Aidha mume atangulie au mke atangulie, lakini huwezi kuona ukiambatana pamoja kama kumbikumbi vile, kwa sababu washafarakanishwa hao. Yaani mambo yao yamekuwa hovyo hovyo, vururu vururu tu, na mwisho wa siku inakuwa watu wamekuja kuachana. Haya ni matatizo makubwa sana ambayo yanasababisha farqa baina ya mtu na mtu. Wa fi hadha almaqal, sasa nakwambia ndugu yangu msikilizaji, katika kipindi chetu hichi sanatataraq ila dhikri a'radin wa ilaji sihr almaakuli walmashrub. Tutajikita sana au nitajikita sana katika kipindi changu hiki kuelezea dalili za mtu ambaye aliyelishwa chawi, akanyweshwa chawi, wa kaifiyati ilaji wa fakihi, na vile vile na namna gani ya kwenda kumtibia mtu huyo na kuuteketeza ule uchawi kabisa katika tumbo lake. Na ndio maana sisi tukaja na operation matumbo kwa dawa ya mtwentwe biidhnillahi tabaraka wa taala.
Ikhwani, ndugu zangu, bado tunapatikana maeneo ya Ligulabi, barabara ya Runyota, jirani na Amigo. Ndipo nyumba ya tiba na dua inapopatikana eneo hilo. Waweza kututafuta kwa namba 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, au kwa namba 0758 67 85 52, 0758 67 85 52. Ikhwan, ndugu zangu, dawa ya mtwentwe, operation hii popote pale ulipo inaweza kukufikia, ukiwa hapa Mtwara mjini, ukiwa wilayani manake Masasi, Tandahimba, Newala au nasema Nanyamba, au ukiwa mkoa wa Lindi, na hata pia ukiwa nje ya mkoa wa Mtwara, kwa ndani ya Tanzania hii huduma zetu zitakufikia. Na hata kama ndugu yako au yoyote yule aliyoko nje ya nchi Tanzania, anitafute tu kwa namba hizo, nitaweza kumfikishia huduma hii kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ama ninyi mliopo hapa Mtwara mjini, siku ya Jumamosi ndio siku yenyewe ya operation matumbo kwa dawa ya mtwentwe kwa idhini yake subhanahu wa taala. Ndugu zanguni, tunasema a'radhi wa ilaji sihr al-makul. Tunasema namna gani ya kumtambua sasa mtu ambaye aliyelishwa uchawi, aliyenyweshwa uchawi, utamtambuaje? Tunasema hunaka udati a'rad lisihr almakuli fi almaida nadhkur minha. Tunasema zipo dalili nyingi sana za kumtambua mtu aliyelishwa uchawi au aliyenyweshwa uchawi, yeye mwenyewe au wewe mwenyewe ndugu yangu unanisikiliza kwa sasa. Kama utakuwa una daftari na kalamu yako ukaanza kuandika pointi moja baada nyingine kwa dalili zote nitakazozieleza hapa kwa taufiki yake Allah tabaraka wa taala, utaweza kujigundua kwa dalili hizi, na mimi nimeshalishwa uchawi, kwa dalili hizi nimeshanyweshwa uchawi. Au unaweza ukatambua kwamba kwa dalili hizi basi mama yangu au baba yangu, kaka yangu, kwa huyu mgonjwa wetu, kwa vyovyote vile huyu kashalishwa uchawi. Moja ya dalili ya kwanza ni hii, tunasema kuthratul ghazat fil batni, ni mgonjwa au huyu yule ambaye alikwisha patwa na huo uchawi wa kulishwa au kunyweshwa, atakuwa na dalili hii, tunasema ni wingi wa kuwa na gesi katika tumbo lake, wingi wa kuwa na gesi katika tumbo lake. Tumbo linakuwa linajaa gesi, tumbo linajaa gesi, na ikawa kama ni mwendelezo wa gesi hiyo. Hiyo ni moja ya sababu ya kumjulisha kwamba umenyweshwa uchawi, umelishwa uchawi. Kwa hivyo unatakiwa siku ya Jumamosi uje tufanye operation ya tumbo lako kwa dawa ya mtwentwe kwa idhini yake tabaraka wa taala. Lakini pia dalili nyingine ya kumtambua mtu ambaye aliyenyweshwa uchawi au aliyelishwa uchawi, tunasema khuruju raihatin kariha min almaida an tariqi alfam, ni mtu kuwa anatokwa na harufu mbaya kwa katika kinywa chake. Yaani unaongea na mtu na unamsikia, lakini kinywa chake kinamwaga perfume hiyo ya salamu, ni hatari. Sasa hii ni moja dalili ya kukutambulisha kwamba kwa dalili hii mwenzangu, wahi mapema tu ukapate operation ya matumbo kwa dawa ya mtwentwe. Au dalili nyingine tunasema adam raghbati fil akli. Dalili nyingine ya kumtambua mtu aliyelishwa uchawi au kanyweshwa uchawi ni kukosa hamu ya kula. Yaani anakula edha anaenda kutapika, akila akinywa anaenda kutapika, au anasikia njaa lakini ile hamu ya kula anaikosa. Kwa hiyo anaweza kwa kutwa akala mara moja, au ndani ya siku mbili ndio akala mara moja. Sasa ukiona una hali hiyo ya kukosa hamu ya kula, tayari tambua ya kwamba umeshakwisha lishwa uchawi au umeshakwisha nyweshwa uchawi. Dalili nyingine nadhani unazidi kuziandika hapo ndugu yangu, uko na daftari na kalamu hapo, tukiwa katika somo hili ambalo nakuandaa kwa kuweza kujiandaa na siku ya Jumamosi na Jumapili yake, siku maalum ya operation matumbo kwa dawa ya mtwentwe. Lakini pia tunasema Almayil ila naumi ala albatn, mgonjwa huyo huwa anapenda sana kulalia tumbo, yaani kutokana na yale makorokoro, lile likabati lililopo katika tumbo lake, utamkuta anapenda sana kulalia tumbo. Hiyo ni moja ya dalili kubwa sana ya kumtambua mtu aliyelishwa chawi au aliyenyweshwa chawi. Ama dalili nyingine tunasema ni wujudu dhiq wa ihtinaq inda dukhuli albayt, ni mtu kujikuta na unapata dhiki, unadhikika, huo ni furaha, hufurahiki wakati unaporudi nyumbani. Yupo mtu ambaye yeye akiwa nje ya nyumbani kwake yuko katika happy, furaha tu, anafurahika. Kama ni kwenye vijiwe vya kahawa huko yuko vizuri tu, kama ni wapi huko kazini kwake yuko vizuri, lakini akirudi nyumbani tu, ya salam, utasema ameingia jela. Hana furaha yoyote na nyumbani kwake, hana furaha yoyote ile na maisha ya pale nyumbani. Anatamani hata pia aondoke pia, baada ya kurudi pale ameshakoga, aondoke tu akatokomee huko, pengine hata akirudi aingie tu ndani ya neti alale, na kesho asubuhi akurupuke aende kazini kwake. Nyumba yake anaichukia katika hali za namna hiyo. Hii ni moja ya kumtambulisha kwamba huyu ana chawi tayari, ameshalishwa, ana chawi ambazo ameshanyweshwa. Hivyo kama na wewe unalo hilo, jitahidi siku ya Jumamosi na Jumapili yake kuna operation maalum kwa dawa ya mtwentwe. Kumbuka operation hii haichagui dini, Mkristo, Muislamu, Buddha, Muhindu, wote tunakukaribisheni kwa idhini yake Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Lakini pia dalili nyingine tunasema yara almarid athnai almanami annahu yasqutu min makani ali. Subhanallah, kwamba huyu aliyelishwa uchawi au aliyenyweshwa uchawi, dalili nyingine ya kumgundua kwamba au ya kujigundua kwamba una tatizo hilo ni pale unapolala kisha ukaota ndoto. Ndoto ile utakavyoiota ukajiona kwamba unaporomoka kwenye maporomoko marefu sana, kiasi ya kwamba kule unakoporomokea hupaoni, unaona ni giza tupu, na unafikiri moyoni unasema, jamani, mimi nikifika huko nikidondoka tu tayari mwili wote utapasuka pasuka kama tikiti maji vile linavyodondoka, linasambuka sambuka. Yaani unakuwa mpaka ukistuka pale usingizini moyo unakwenda mbio kweli kweli. Hii ni dalili ya kutambulisha ya kwamba una tatizo la chawi za kulishwa, chawi za kunyweshwa. Njoo Jumamosi na Jumapili tuingie katika operation ya tumbo lako kwa dawa ya mtwentwe. Uwe wa dini yoyote ile, sisi tutakutibia kwa idhini yake tabaraka wa taala. Tunapatikana maeneo ya Ligula B, barabara ya Runyota, tupo jirani na Amigo. Waweza kunipigia mimi Shekh Khamis Suleimani kwa namba ya 0713439891, 0713439891, au kwa namba ya 0758678552, 0758678552 biidhnillah. Ikhwan, ndugu zangu, lakini pia dalili nyingine ya kumtambua mtu ambaye aliyelishwa chawi au aliyenyweshwa chawi, tunasema al-alamu shadid fi fitrati dura, ni maumivu makali sana wakati wa mzunguko wa hedhi. Maumivu makali wakati wa mzunguko wa hedhi, mzunguko wa mwezi wako, hasa wewe mwanamama, ndiye ninapokusudia hapa. Utamkuta mwanamama anapoingia katika hedhi yake, maumivu anayoyapata, subhanallah, yani kilio chake hata mtaa wa pili pia wanajua, yani wanajua kabisa, nyumba nzima wanajua kwamba sasa dada yupo katika period yake, shangazi leo yupo katika period, mama yupo kwenye period, yani subhanallah. Na hii ukija kufanya operation hiyo utaona namna gani mabonge mabonge yanavyodondoka, makorokoro yanavyoondoka, na hatimaye tumbo lako linapakia salama, na mwezi ujao unakuja kupata period yako au mzunguko wako ulio laini kabisa and smooth. Ya salam. Lakini pia tunasema kitu kingine, dalili nyingine tunasema ni huduthu ra'shatin shadid fil jismi, Sema ni ile mtu kuwa anapatwa na ile hali ya misisimko, mtu anasisimka, yani umekaa labda kibarazani kwako au umekaa sitting room, lakini ukahisi kama nywele zinasisimka, unasema kitu gani kimepita hiki? Au mwili unasisimka kabisa kama una vibrate fulani hivi, yaani unahisi kabisa kama kuna upepo mbaya umekukatizia mbele yako. Hiyo ni dalili mojawapo ya kutambulisha kwamba wewe umelishwa uchawi, wewe umenyweshwa chawi. Jitahidi kila hali uweze kuipata hii operation matumbo kwa dawa ya mtwentwe. Hiyo ndio suluhisho maalum kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Ama dalili nyingine ya kumtambua mtu ambaye aliyepatwa na chawi za kulishwa au kunyweshwa, tunasema al-imsaki al-muzmina. Al-imsaki al-muzmina, yani ni ile hali ya kupatwa yani kufungika haja kubwa kwa muda mrefu. Mtu anakaa siku 5 shekhe, mtu anakaa wiki hajapata siku nani haja kubwa, mpaka unajiuliza sasa, wewe unakula kinaenda wapi hicho chakula? Sasa ndio sipati. Sasa akienda kule maliwatoni kule, bwana Mnakana alitumia Kiswahili hiki na mimi nishakichukua, sema maliwatoni kule, anaweza akajikamua kujikamua kweli kweli sana, akipata ile haja atapata kama choo cha mbuzi tu.
Eh. Ese.
Lakini sio ile rahatul istiraha ile ya kustarehe kabisa, ni mzigo unashuka vizuri.
Ndio.
Hauwezi ukapata hiyo hali yani. Kwa hiyo huyu akachukua wiki siku 5 akiwa katika hali ya namna hiyo, jua huyu amelishwa chawi au amenyweshwa chawi. Ndio maana tunachukua fursa hii kwa idhini yake Tabaraka wa Taala, kama hizi nukta ninavyozigusa na wewe zinakugusa, basi fanya jitihada ya maksudi. Leo ni siku ya Jumanne, kesho kutwa ni Jumatano, kesho ni Jumatano, Alhamisi, Jumamosi, utakuwa umetimiza shilingi 5,000 yako tu. Njoo upate operation matumbo kwa dawa ya mtwete. Unaenda kumaliza kabisa, na ukienda kupata haja yako vizuri kabisa bila hata kujikama wala kukunja uso. Sheikh, kuna wakati mwingine mtu anatafuta haja kubwa mpaka anakunja uso.
Eh. Kama yuko kwenye siku za uchungu.
Ya salam.
Eh.
Nakani. Kwa hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala, njoo, tupo bado tupo hapa Mtwara mjini. Kumbuka, unajua kizuri kinapokuwepo, watu wanasema penye miti hakuna wajenzi, au sivyo?
Eh. Lakini kwenye miti hii amepatikana mjenzi.
Ala.
Eh. Yaani eneo hili lina miti na mjenzi amepatikana.
Ya salam.
Yeah.
Sasa mimi niseme biidhnillah kwamba bado niko hapa Mtwara mjini, isije kwamba Sheikh Hamisi sasa kashaondoka. Mimi maana yake nahitajika sehemu nyingi Sheikh.
Ndio.
Jana tu nimetoka kupokea simu kutoka Mwanza, nahitajika, na pale tulikuwa na kituo chetu cha tiba pale maeneo ya Ghana,
Mm. Mwanza.
Mwanza, maeneo ya Ghana tulikuwa nayo pale, lakini pia wengine wanahitaji Arusha, maeneo ya Shams.
Ghana. Mm. Mm.
Sasa ikiwa kama bado niko hapa, chukua na hiyo fursa hiyo. Utakuwa unasema tu huyu bado yupo, bado yupo, bado yupo. Mwisho wa siku kisha shehe bado upo. Nimeona aya, nilikuwa nataka dawa ya mtwentwe, ndio sipo tena.
Ndio.
Sasa ndio maana Bwana Mtume anasema wakati wa afya yako uandae kabla ya maradhi yako.
Aya.
Wakati wa uhai wako kabla ya umauti wako, au sivyo?
Mm.
Yaani uhai wako unapokuwa nao ndio uandae akhera yako.
Ndio. Mm.
Wakati wa afya yako ndio pia ujiandae wakati wa maradhi yako, kwamba ukija kuumwa utakuwaje.
Maradhi ndio.
Sasa ya salam, chukua jitihada za makusudi kwa idhini yake tabaraka wa taala. Tunapatikana maeneo ya Ligula B, barabara ya Runyota, tupo jirani na Amigo. Waweza kunipigia mimi Sheikh Khamis Suleiman kwa namba 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, au kwa namba 0758 67 85 52, 0758 67 85 52. Ikhwan, ndugu zangu, ama tunasema pia dalili nyingine ya kumtambua mtu ambaye aliyepatwa na chawi kwa kulishwa chawi au kunyweshwa chawi, ambayo tunakuambia wewe ukisikia hili jitahidi siku ya Jumamosi tuje tufanyie operation maalum ya tumbo lako.
Tunasema al-ihlam allati yaraha ghaliban ma tatahaqqaq. Anasema mara nyingi ni kuona mandoto ambayo yasiyokuwa na uhakika, mandoto yasiyokuwa na uhakika, yani ukaota unakula manyama, unalishwa pande la nyama, kula tena, kuna mtu anakuambia kula kula kula, linachuruzika madamdamu na kadhalika. Subhanallah. Halafu ukiamka asubuhi hata lile jinyama lenyewe hulioni, lakini unaweza kukuta hata ile athari maudenda udenda yamekuchuruzuka huku, ni maudenda yako mwenyewe, lakini wakati wa usingizi pale kwenye ndoto ukawa unaona kama ni mijidamu ile michuzi michuzi ile inachuruzika. Sasa hilo ni tatizo, kwa idhini yake subhana tunaenda kuliondosha kwa operation maalum ya matumbo kwa dawa ya mtwentwe. Lakini pia dalili nyingine tunasema shuuru bidhiqi inda tanafus, ni mtu kuwa anapata dhiki wakati wa kupumua, upumuaji wake ukawa ni wa tabu. Yaani unamkuta mtu usingizini kana kwamba amekabwa na kile wanasema jinamizi, sio au sivyo bwana Mnakani?
Ndio.
Yaani mtu anagugumia, huyu vipi? Kumbe mwenzako yuko kwenye roba, kapigwa roba kweli kweli yani.
Amepigwa roba la mbao.
Hii ni dalili ya kujulisha kwamba kalishwa uchawi, kanyweshwa.
Kwa ili umtoe kwenye robo unamwamsha.
Na umwamshe vizuri sasa shekhe, unaweza kumwamsha ikawa ndo mazima.
Ah. Go.
Oh.
Kwa bora uache tu ale roba la mbao.
Sasa ana mbaya zaidi, hajui hata kusoma hata dua. Yaani anagugumia tu mama, yaani hata mara amwite mama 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 baba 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 baba. Basi hata kusema Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun, hawezi, hajui, kwa sababu ni vitu ambavyo viko mbali na yeye. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Unaweza kujikuta anamuita Harmonize kwenye nani? Harmonize, kwa sababu ndio vitu ambavyo viko kutwa nzima yeye yuko na Harmonize kichwani.
Harmonize njoo nisaidie.
Sasa kwa nini akikabwa pale Harmonize? Lakini pia dalili nyingine ya kumgundua mtu ambaye aliyelishwa uchawi au kanyweshwa uchawi, tunasema sawad fil wajhi khususan waqt ar-ruqiyati ash-shar'iyya, ni mtu kupatwa na mabadiliko, yani ule muonekano, ile future yake wakati wa kumfanyia kisomo cha dua anabadilika yani. Na mara nyingi hata pale huwa tunawashuhudia, au sivyo? Unakuta mtu yuko sura imeshabadilika kabisa, yani sio ile tena tabassum, kwa sababu tabassumu fi wajhi akhika sadaqa.
Ndio.
Bwana Mtume anasema kutabasamu mbele ya uso wa ndugu yako ni sadaka, lakini unamkuta uso wake umekunjika kunjika. Hiyo ni dalili mojawapo ya kumtambua kwamba huyu kalishwa chawi au kanyweshwa chawi. Ama dalili nyingine tunasema alamu fi asfali mintaqati dhahr, ni maumivu makali sana mtu atakuwa nayo baina ya kiuno na mgongo. Anasema kiuno changu kinakaza kweli kweli. Wapo watu kiuno kimekaza kweli kweli, sijui mgongo umekaza kweli kweli. Huyu kalishwa chawi, kanyweshwa chawi. Huyu ili umtibie, usiende kutibia mgongo, wewe piga operation hapo kwenye tumbo, kila kitu kinaenda kufunguka. Kiuno kimekaza kinaachia, mgongo umekaza unaachia, kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Ama dalili nyingine tunasema intifakh alyadaini au arrijlaini wadhuhur buqa zarqai wujua wa wujud alamu fiha, ni intifakh, mtu kuvimba mikono akavimba miguu, utasema na matende vile, miguu imevimba mpaka hata ukimbonyeza kwenye ile mikono ile unakuta panabakia kama vijishimo, au sivyo?
Ndio. Naam.
Ingawa yapo maradhi ya kibiolojia ambayo yanapelekea hali za namna hiyo, kama mishipa ya damu kuwa imeziba, au unywaji wa maji ukawa mdogo, inaweza kumpelekea katika hali ya namna hiyo. Lakini pia na wachawi wanaweza kutengeneza ugonjwa kama huo huo na hospitalini usionekane tatizo lako, lakini ndio miguu imevimba, mikono imevimba, huwezi kusema kwamba huyu yupo katika hali ya kawaida, bali huyu ana maradhi, na maradhi yake ni yale ambayo hayawezi yakaonekana katika vipimo vya kisayansi. Suluhisho lake ni nini? Usiende kupambana na miguu, usiende kupambana na mikono, pambana na tumbo lake. Umfanyie operation huyu, kule unaenda kuzibua miguu yake na mikono yake kwa idhini yake tabaraka wa taala. Na wapo ambao waliopata operation hii, utasikia hata miguu wanalalamika, miguu, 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 miguu inawaka moto, ndio umeenda kuzibua huko.
Kwa hiyo biidhnillahi subhana, Mwenyezi Mungu atufanyie sahali. Ni siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili, na kuiteni ndugu zangu kwa mapenzi makubwa, tuje tuyaondoshe haya matatizo. Hata na mimi nikija kuondoka hapa Mtwara nibakie na kumbukwa kwamba alikuwepo ndugu yetu mmoja, wallahi Mwenyezi Mungu amfanyie naye sahali huko alipo.
Ndio.
Na bora asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abdil ma'rufa liman arafak, mfanyie wema kwa yule ambaye alikufanyia wema. Maanake haya ninayosema hapa kwa ajili yako na kuandaa kwa ajili ya wema maalum, ni kukufanyie wa afya yako, na afya ni kitu kikubwa sana shekhe, kuliko mtu akupe mamilioni. Bora upate afya iliyokuwa njema, kwa sababu ukiwa na afya unaweza kuitafuta hizo milioni, lakini ukiwa na milioni mamilioni halafu afya huna, mamilioni yataisha, maanake na afya itaendelea kukutafuna. Kwa hivyo chukua hatua kabla ya hatari. Ama dalili nyingine ya kumjua mtu ambaye aliyelishwa uchawi au aliyenyweshwa uchawi katika hali za namna hiyo, tunasema ni khumulu wathaqlu fil yad, khususan ala al-aktaf. Ni mtu kuwa mvivu mvivu, mvivu mvivu tu, yani mambo yake uvivu uvivu tu, mzito mzito tu, mambo yake ya uzito uzito tu, yani hachangamki katika kazi zake, katika mipango yake, katika shughuli zake, yani yupo zoroto zoroto tu, yani nyondo nyondo tu, nyondo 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 nyondo, mpaka yani unaweza ukampa kazi saa hizi shekhe akaja kuimaliza saa 7 usiku. Unamwambia sasa, mbona kazi yenyewe ndogo hii, mbona uko nyondo nyondo sana, hebu changamka bana. Ndio alivyoumbwa huyo, sio kwamba ndio alivyoumbwa. Na wapo watu wanatumia kauli namna hiyo, mtu yuko nyondo nyondo sana, ndio alivyoumbwa huyo. Kaumbwa vipi huyo? Mtu aumbwa yuko nyondo nyondo? Uislamu wenyewe unasema Muislamu kawiyu, mwenye nguvu, nini? Ndio mwenye kupendwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa unakuwa nyondo nyondo. Wewe umepishapigwa kitu ndio maana uko nyondo nyondo. Sijui nikisema Kiswahili hicho kinaeleweka, zoroto zoroto ile au inaitwaje bwana mnakani kwa huko Kimtwara huko?
Ndio hivyo hivyo, kwa maana ya afya iliyozorota.
Ya salam. Licha ya ile afya iliyozorota, ile mambo yani mtu anapeleka ile taratibu taratibu, yani zoroto zoroto, sijui nisemeje yani.
Goigoi. Tuweke hiyo goigoi.
Yani hata kama ukimtuma dukani hivi, Rajabu, hebu nenda pale dukani ukanunulie sukari.
Ndio.
Basi ni masaa 3. Namuuliza barabarani anatembea kama miguu ina degedege.
I say.
Hili ni hatari. Lakini pia dalili nyingine ya kumtambua mtu ambaye aliyelishwa uchawi katika hali za namna hiyo, nasema qad yara amama ainaihi sha'ran au hibalan maqudat walau kana maghmud al-ainain, ni kuwa atakuwa anaona kama maruerue, khayalan, maruerue khayalan. Ndio maana hata wengine TV wanaita khayala kwa sababu ni maruerue tu, yani sio mtu halisi. Ni picha picha tu linaleta leta na hivyo.
Animation pictures.
Ya salama. Kwa hiyo anaweza kaona maruerue kama manywele nywele anakatiza katiza mbele yake, makamba kamba anakatiza mbele yake. Hata kama ukiwa umefunga macho, yani kuna mtu anaweza kuwa amefumba hivi macho, lakini katika hisia yake ubongo wake unamwambia hapo kwenye macho, kwenye ile giza lililopo lililotanda, kama kuna vitu vitu vinakatiza katiza vile sijui nini nini. Yani
Kama kuna mtu amepita. Unaona kuna sijui nini hapo kinapita.
hiyo hakika. Lakini pia dalili nyingine, dhuf quwwatul jins, upungufu wa nguvu za kiume.
Ndio. Nayo ni sehemu ya jambo hilo.
Sana sana.
Ndio.
Na wengi waliolishwa uchawi, wengi walionyweshwa chawi, nguvu za kiume kwao ni za kutafuta kwa tochi. Kweli nakwambia yani imekuwa ni mtihani mkubwa sana, na kizazi cha sasa tulichonacho hiki imekuwa ni kilio.
I say.
Yaani achana na yale mambo ya kusema kwamba ulaji mbaya wa vyakula, sijui vyakula visivyozalisha chochote katika mwili na nini, lakini wachawi shekhe ni hatari mno, na Mwenyezi Mungu atunusuru. Na kwa sababu tupo pamoja na Mwenyezi Mungu, basi tutashinda hili.
Naam, amin.
Lakini wewe ukijiweka pembeni na Mwenyezi Mungu, maana yake unamwambia mchawi akufanyizie. Sasa tukasema kipindi kile, kama ukiwa hata nguvu za kiume sasa huna, unaitwa Stewart. Mwisho wa siku utakuja kuitwa nani sasa?
Mfano tu bwana Rajab, wewe mniambie.
Eh.
Na sisemi kwamba huko nje kuna Stewart, yani anazungumza na mtulea ndugu yangu yuko hapa hapa.
Stewart wa ndani hapa.
Hapa hapa. Wewe huko nje mimi sikukusudia wewe. Namkusudia huyu Stewart tulionaye hapa. Mfano Stewart, huna nguvu za kiume.
Ndio. Eh.
Na wewe hiyo nguvu za kiume ndio inakufanya wewe uwe mwanamume.
Subiri
Yaani uonekane katika hali ya mwanamume.
tuiwashe kabisa.
Mwisho end of the day unakuja kuitwa nani?
Tuiwashe kabisa mike aliyokaa.
Hebu tena anijibu tu, jibu fupi tu kwa haraka haraka kwa sababu tunataka kumaliza kipindi chetu.
Halima.
Ya lil ajab. Subhanallah.
Aise.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam.